Mimi sio ati kusema ati mwanamke ni lazima afanye tizi afanye nini. Mwenyewe unaweza jitengezea hata diet yako ndani ya nyumba mwenyewe ukajipima vile utakula, lakini hata ujitengezeje, hata ufanye nini, lazima kuna kasoro. Huwezi shikana vile ulivyokuwa. Wakati kwanza ukinyonyesha mtoto, titi lilikuwa ncha limesimama. Ukianza tu kunyonyesha mtoto, titi limeteremka. Kwa hivyo hakuna vile utaniambia labda tuige sasa ugaibuni tuwe tunakwenda tena baada wewe ukishazaa uende tena ukafanya operation utengezwe matiti tena. Lakini tukienda kimila na kidesturi yetu ya Kiafrika, huo ndio urembo, huo ndio maana ya kuitwa mtu mama mtoto. Huo ndio urembo ambao mwanamke anaitwa mke wa mtu. Ana tofauti na vimada vilivyokuwa nje, ana tofauti na wasichana walioko kuwa nje. Huwezi kumweka mtoto mke wako ati kama kisichana tu akae msichana msichana, heshima pia itapungua. Tuangalieni pia mazingira. Leo hii wewe unataka ukishaolewa ujue wewe ni mama, umepata mtoto, huko staili ndio ile unaweza ishi. Wewe ni mama mtoto, lakini hujajiachia achia. Unaweza pia kujiwekea resheni yako mwenyewe vile utakavyokula, vile utakuwa ukienda gym. Huwezi kwa kila leo unaacha shughuli zako za ndani ya nyumba unafatana na mume wako ati mnakwenda gym, na huku ndani ya nyumba kutafanyikaje? Ndio sasa kutaoza kabisa, akija amechoka misuli. Ukishaamua kuoa, wajua waume hapa wanakosea kujua tofauti mbili, mke na girlfriend na msichana na kimada wako tofauti.
Ehe.
Hivyo ni vitu vitatu tofauti. Cha nne, yeye kuitwa mke ni kwamba amejitoa katika ule ujana usiokuwa na heshima na madili, akawa ni mtu wa mtu. Na mtu wa mtu ni kwamba anatakana akae kama mke wa mtu. Huwezi leo hii kuniambia Kadzo kwa sababu na mme wako wewe tu utashinda umefunga tumbo kwa sababu ukae vile vile usiudhi shape. Ashakuoa unaambua na Mswahili
Yaridhie kitambi.
Hapo ndo sasa mnapokosea, hapo ndo mnapokosea sasa,
Mama, unachotumia pewa na wewe.
Ukosei Sele kwa sababu ya nini?
hapo mama ndio mnapokosea hati
Hata rafiki zako wakija ndani ya nyumba, Sele, wacha nikupatie, wakiingia odi, mama mtoto atatamka lile mama mtoto kulingana na vile wewe mwenyewe ulivyo. Lakini leo hii huwezi karibisha mtu ati umeficha tumbo, umekuwa bado unataka ule utineja uulete ndani ya nyumba.
Kabisa.
Nyumba ni tofauti ya mke, tofauti kabisa na nyumba ya girlfriend na nyumba ya mke mwingine. Lazima mtu akiingia tu kwenye nyumba bila kuambua na mtu ajulikane huyu ni mke wa mtu huyu, kulingana na vile mwenyewe amejibeba. Mimi ungeniambia wanawake wasijiachie, yaani kuzaa, wacha titi liteteremke, wewe tafuta bra yako nzuri ule utaivaa ukwe vizuri na ujitengeze, usijiachie. Yaani kwa sababu umezaa, haya maongera hayo yameanza, unayaachilia tu. Ng'ang'ana na mzigo huo, kwa sababu ulitaka kuwa mke, lazima huko upite. Lakini kama ulitaka kwenda kwa nyumba kama girlfriend, ng'ang'ana na kwenda gym.
Mama.